Baada ilitokea kwenye shida ya tatizo la hela, ndio ilikuwa changamoto kubwa.
Hela hakuna au hela ni nini? Manake tunataka tujue.
Yaani kwa malipo walitoa advance payment. Sawa. Sasa advance payment ile ina maana ilitokana na kazi ambazo zilikuwa zinatakiwa zimeingia katika mkataba.
Sawa sawa engineer, hiyo advance payment unaisema ni ile ya awali mpaka kufikia level hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa leo wewe useme tatizo au changamoto ya pesa, unataka upewe pesa nyingine kabla hii kazi, yani hata ile thamani ya kazi uliopewa awali haionekani. Hivi ni nani atakuwa kichaa kuidhinisha pesa kukupa kwa kazi hii ambayo iko hivi? Msimpe hela mpaka spidi hapa ionekane, kwa sababu pesa ya awali wewe umeshapewa, kazi haiendi. Unataka hela nyingine ya nini? Tunataka tukupe pesa wakati tunaona kuna matokeo. Leo ilibidi hapa nguzo ziwe zimeanza kuchomoza. Sasa unataka tukupe pesa, yani pesa yote iishe kwenye msingi tu, na wewe unasema ni JKT. Mtanisamee JKT, sijawahi kuona JKT legelege namna hivi. Serikali hii imetoa mamlaka kuwapa nani kazi watu wa JKT kwa sababu ya ushupavu na sifa ya jeshi letu la kujenga taifa. Sasa ninyi mnakwenda slow hivi nini JKT mgambo? Tena hata hadhi ya mgambo hamna. Mheshimiwa Mwenyekiti, utanisamee. Lazima niongee hivi kwa sababu hakuna kichefuchefu, sijawahi kuona jeshi linakuwa legelege hivi. Wale hata security guard wako committed kuliko kazi mnayofanya ninyi hapa. Nyie mnataka mimi nilaumiwe na waajiri wangu? Nimefika nimekuta kazi iko hivi. Hakuna kazi inayofanyika hapa mheshimiwa mwenyekiti. Ingekuwa nimewaajiri mimi sasa hivi ningewafukuza tena ndani ya masaa mawili. Kwa sababu hamna mnachokifanya hapa, mnatupa kashfa tu, sijui imeibiwa bati, imeibiwa simenti. Askari anaibiwa kweli? Eh? Askari unaibiwa. Maana ile hajaibiwa mkurugenzi au hajaibiwa halmashauri. Mmeibiwa ninyi. Sasa ni askari gani ninyi?
Naitwa Barnabas Mmoja Mapande, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Geita. Kama chama mimi naunga mkono huu mkataba uangaliwe, kama ni kuvunjwa uvunjwe, kama ni kuchukua hatua achukue hatua za mujibu wa sheria, kwa sababu ni vitu ambavyo havikubaliki. Na katika majengo ambayo sisi tumeona, katika mradi ambao tumeona ni unaendeshwa hovyo ni mradi huo. Katika miradi yote tulizozunguka. Kwa kimsingi wanatakiwa waangalie mkataba, waangalie na huyu mtu kama kweli JKT wanaweza wakafanya hivi. Hapana, hakuna haja. Ziko taasisi nyingine zinaweza kupewa kazi hiyo. Na pale palitakiwa pangefanyika namna nyingine ya kufanya, hata P4R ingetusaidia. Lakini sasa kapewa mradi, kapewa anafanya kazi kama mkandarasi. Ukiangalia vifaa pale ambavyo anatumia, ukiangalia bobu kati waliokuwa nayo pale, vifaa vya kushindia, yani vifaa vyote vibovu vibovu hivi, na matokeo yake anasingizia sisi kuna changamoto. Hamna changamoto ambayo inaweza kumfanya kwamba achelewe kumaliza mradi ule. Kwa kama chama tunasema huyu ambaye anajenga pale hastahili kufanya kazi Geita, kwa sababu sisi hatuwezi kukubaliana bla bla za namna hii.
Naitwa Charles Kazungu Mabeyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Geita. Kwanza napenda niweke vizuri, yeye ni contractor wa usimamizi wa ujenzi, sio contractor wa kujenga. Tunajenga kwa mfumo wa force account. Fedha alizopewa mpaka sasa hivi ni milioni 43. Fedha zingine tumenunua hayo material ambayo yako site. Material karibuni ya kumaliza awamu ya kwanza yote yapo.